Akilimali ni kijana wetu, kachezea Mbanga hapa Kigoma, baadaye alikwenda Simba 1900 na
Ilikuwa mwaka
2000,
mwaka 2000 na
2009.
2000, 2001.
2000 2001. Kwa hiyo kacheza Simba pale mpaka 2000, 2005, 2006 akawa ameacha masuala ya mpira. Kwa hiyo alirudi hapa nyumbani, tukaa naye nyumbani hapa, na shughuli ambazo tulikuwa tukifanya ni masuala ya biashara ya ng'ombe na uuzaji wa nyama, kwa sababu sisi tuna mabucha, ndio shughuli zetu hizo toka asilia huko. Kwa hiyo tulikuwa naye hapa, akawa anashughulika na shughuli za biashara ya nyama mpaka muda huu umefika, yani jana tarehe 29 muda wa saa 10 alipatwa na matatizo ya presha. Alikuwa ni mzima wa afya tu toka asubuhi, alikuwa yuko vizuri kabisa, lakini ilipofika muda huo saa 10 alfajiri tukapigiwa simu, jamani, hali ya Akilimali ni ngumu na kishapelekwa hospitali. Kwa hiyo tukawa tumekwenda hospitali, kweli hali ilikuwa ni mbaya, presha ilikuwa iko juu 11, 12, basi akawa amefariki saa 12 alfajiri, akawa
Saa 12 alfajiri
Kuamkia leo.
amefariki
kuamkia leo jana,
kuamkia leo hii. Kwa hiyo Bwana Akili ameacha mke na watoto watano.
na
Tunashindwa hata kuelewa kwa sababu hata siku moja tuona na tatizo kama hilo.
imekuwa ghafla.
Tatizo limejitokeza hili. Uliopo ni kwamba familia tumeketi sasa, maiti wameshaileta ipo ndani, na insha Allah Mungu akijalia kheri, kesho baada ya swala ya alasiri tutamhifadhi, atazikwa.
Mchezaji wa zamani, lakini Akilimali Yahaya mimi ni mdogo wangu. Nilipata taarifa zake asubuhi ya leo, nilipigiwa simu kama Yahaya amefariki. Nilishtuka kwa sababu kabla sijaondoka kwenda Sumbawanga nilikuwa naye na tuliongea naye pale nyumbani, na jana alikuwa pale nyumbani kwa dada yetu, alikuwa anaongea naye, lakini asubuhi ya leo nikapigiwa simu kama Akilimali amefariki. Nimepata mshtuko mkubwa na tumepoteza kiungo katika familia kwa kweli. Lakini kubwa, kila kitu Mungu ameweka katika utaratibu wake katika dunia kitaishi kwa muda maalum, na lilobakia ni kumwombea tu dua na sisi kujiandaa, kwa sababu hiyo ni safari ambayo hakuna anayeijua isipokuwa Mungu mwenyewe anajua. Anafanya Mungu anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.